Happy New Year mpenzi mtazamaji, mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV, mwaka huu tumeanza kwa habari mbaya kwamba wanafunzi watatu wa chuo kikuu cha University of Nairobi wameweza kuiaga dunia mwaka huu mpya baada ya mashua ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo boti ambayo walikuwa wanatumia kusafiria kuzama maeneo ya Budalangi, Busia County Jumamosi usiku. Wanafunzi hao ambao wapo katika mwaka wa sita, mwaka wa tatu pamoja na mwaka wa kwanza katika chuo hicho cha Nairobi University walikuwa miongoni mwa wanafunzi saba waliokuwa wanasafiri kuweza kujiburudisha katika harakati za kumalizia mwaka 2022 na kuweza kukaribisha mwaka mpya mwaka 2023. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Bunyala ambaye anafahamika kama Isaia Mose ameweza kuthibitisha tukio hilo na kuweza kusema kwamba wane kati ya saba hao waliweza kuokolewa na wapo katika hali shwari. Hata hivyo, habari mbaya ni kwamba miili ya wanafunzi hao watatu bado kuweza kuopolewa kutoka majini, wakisema hawajapata wapiga mbizi wa kuwatoa majini. OCPD wa Bunyala aliweza kusema kwamba watahakikisha watatu wao wameweza kupatikana haraka iwezekanavyo siku ya Jumapili tarehe 1 Januari mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji, hizo ni habari kwamba wanafunzi watatu wa chuo kikuu cha University of Nairobi ambao walikuwa wanasafiri katika eneo la Budalangi kwa kutumia mashua ukipenda boti wameweza kuiaga dunia baada ya mashua yao kuweza kuzama ndani ya maji na wane kati ya saba ambao walikuwa wanasafiri wameweza kuokolewa na watatu wao mpaka sasa hivi tunavyoenda hewani hawajaweza kupatikana, huku OCPD wa eneo la Bunyala akisema kwamba watahakikisha wane watatu wao wameweza kupatikana. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi tutazidi kukujuza. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.